Young Africans mtani wako katika kundi A anashika nafasi ya mwisho. Unamuona kutoboa katika hatua ya robo finali?
Bwana huyo hata sitaki kumzungumzia.
Kidogo tu kwa busara zako.
Da. Unajua hawa jamaa walijitapa sana hapa kwamba timu hii ya Afrika na hata Afrika haifai, labda ije icheze na dunia, ama wakapita mbali zaidi wakasema kwamba wanataka wacheze na malaika hawa.
Yeah. Mziki wa Young Africans.
Mziki wao baada ya kumchukua Chama, kumchukua Dube, kumchukua nani sijui Baleke, wakasema hii timu sasa haitashikika na mtu yoyote. Lakini wao ndio wanaokuna nazi sasa kwenye kundi. Na walisema kwamba wanajua wenyewe, kwani mama anapokuna nazi anakwenda siko mahali pamoja.
Kuna nazi ndo nini? No.
We umeoa?
Hapana, nina mchumba.
Una mchumba? Ushawahi kwenda kupikiwa chakula?
Yeah.
Umewahi kupeleka nazi isiyokunwa gengeni? Sasa mama yule akikuna anainuka pale, ndio walivyo wao.
Ainuka. Young Africans wanakuna nazi.
Yes. Sasa wao walijinasibu sana hapa Nasoro, Ngusa na wengine kwamba wao hawana mtu wa kucheza naye Afrika. Baada ya kwenda kucheza na wagonjwa kule South Africa ambao walikuwa hawapo kabisa kwenye mpira muda mrefu, wale Kaizer Chiefs kuwafunga wale, kuchukua kikombe kile cha Toyota, wakaja wakanajinasibu sana hapa. Sisi ndio timu tunachukua vikombe nje. Kikombe gani? Mmecheza mechi ngapi? Tukamwambia basi subirini, mashindano yatakuja. Yamekuja. Chama wakati anaingia Yanga akasema kwamba amekwenda klabu ya kumfanyia kuchukua ubingwa wa Afrika.
Afrika.
Ndio haja yake ilipo sasa.
Na makundi wakati yanapangwa walishangilia sana.
Walishangilia mno. Tena walisema kwamba hawa tuliopewa hawa, naona hawa si ndio tutaongoza kundi. Kweli wanaongoza. Make ukigeuza hivi wao ndio wanaongoza.
Yeah. Do.
Hey. Walikuwa wanamtaka Hali, walikuwa wanamtaka Mamelodi, walikuwa wanataka sijui Raja, wote ndio wapangwe nao wao.
Wapo nafasi yao.
Sasa wamepangwa na hawa, yule Mazembe ovyo kabisa. Mazembe kachoka kuliko hata yeye.
Do. Sasa mbona wameshindwa kumfunga?
Timu hawana bwana. Maneno tu mdomoni. Sasa we kama nyumbani umekosa pointi, na Ali Kamwe aliwahi kusema ukikosa pointi za nyumbani basi wewe alitumia lugha ya Kiarabu pale. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama utakosa pointi za nyumbani basi wewe itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Neno hilo waga tunaliingiza kwa mtu anayekufa Waislamu. Kama mwenzio amekufa
Kwa hiyo na wewe kitaalamu hapo unaweza kaekaje sasa ukiliangalia kundi la Yanga? Na wewe ukirudisha kwenye Kiarabu.
wanao uwezo. So wamesema kwamba wao mechi zao 4 wanashinda. Kwa hiyo juzi wameshinda na zilizobaki hapa 3 watashinda. Wataongoza kundi. Make wale waliopo wale hawataki kushinda, wao washinde, wale wawe chini tu. Hivi akili hiyo inapatikana kweli? Akili hiyo unaweza kuipata kwenye mpira?
Hapana.
Yaani ule unayecheza naye anataka pointi, lakini wewe unawafunga tu. Alafu wewe unakwenda unaongoza. Kweli akili hiyo inakuja? Ana mechi 2 ugenini. 2 au moja?
Nafikiri moja.
Simebaki mechi 3. Mechi 3, moja na mbili anacheza nyumbani, moja anacheza ugenini. Anakwenda kule
Ibenge.
unapajua kule Mauritania, mbali sana.
Mauritania.
Mbali mno. Wale wako karibu karibu na Ulaya wale.
Mama yangu, mbona unawatisha?
Siwatishi mimi. Tunawaeleza ukweli. Na kule haachwi.
Kwa Ibenge
Haachwi. Kwanza Ibenge ndo anakuwaga na, yani anakuwaga na energy anapokutana nao wale.
anachanganikiwa.
Sana. Sasa yule Mazembe waliosema kwamba wao rafiki yao wamekuja kuchukua uzoefu kwa Yanga sijui na nini, ndio vile.
Unawatisha mzee mzee.
Sasa hawa jamaa kina Nasoro wapunguze maneno ya ukali. Mimi nimesema toka Ijumaa hapa kwamba sisi ni mechi ngumu tutakayocheza na nia ni kupata pointi 3. Ndio nia yetu.
Ndio.
Iwe tumecheza vizuri, iwe tumecheza vibaya, pointi 3 ndio tunazozihitaji. Na jana umeziona. Si umenielewa?
Ndio.
Wengi hapa wanazomea wanasema, "Oh, mmecheza vibaya, tuna pointi ngapi?" Wewe umecheza vizuri kweli, ulikuwa unaongoza kila kitu.
Ball position umeongoza kule, sijui nini assist umeongoza, lakini pointi tatu umekosa. Tena ulikuwa ugenini umeongoza kila kitu. Yaani kama wewe ndio kwako kule. Kwa hiyo hivi vitu lazima wavielewe. Halafu wenzetu wanalalamika, wanasema kwamba sisi kule walifanyiwa vurugu Kongo.
Kongo.
Na mara nyingi tulipokuwa wameporwa, wamepigwa, wamevuliwa nguo.
Mashabiki wao wameporwa baadhi ya vitu, wamepigwa makofi. Wamevuliwa nguo.
Yule dada aliyetoka kwenye klipu alibaki yeye na skin tight yake. Alafu akachukua bendera akawa anavaa sijui mtandio ule akawa ndio alikuwa amevaa. Yuko peku peku, hana nguo ya chini. Kaachiwa shati tu. Sijui kama kapewa na jamaa na wenzia au vipi. Sasa si tuliwaambia jamani, Kongo wale ndo mtindo wao, unapigwa hapa, askari anapita, hana shughuli na wewe kabisa. Na wale mashabiki wake wanakuacha utandikwe tu. Hamna lolote. Sisi wale jamaa zetu ndio ule ujamaa wenyewe. Wanaomba sasa kwamba mpira jamani umekusha kuwa vita, tujihadhari na wajamaa wakija. Na jana umewaona pale. Wale wenzetu wako ugenini, lakini tazama vita walivyokuwa wanavifanya. Kila dakika wao wanatoka kocha wao pamoja na wachezaji wa akiba wanataka kuingia uwanjani. Anapoangushwa mchezaji wao imefanyika faulo, mwamuzi ndo anayeonyesha pale, akiwa wao wanataka kuingia uwanjani. Sasa hivi vitu wenzetu ndio mipango yao. Tusiendelee kunyunyuala. Lazima kunyunyuala, yani kupoza poza.
Wala ndo nini?
Tusiendelee kupoza. Maana hiyo nimekuambia lugha ya kigeni kidogo.
Maanake mbele pashakwa kubaya tena.
Kumeshakuwa kubaya. Sisi tumekwenda Libya. Shughuli iliyofanyika Libya pale kina Matola wote waliwekwa chini ya ulinzi. Si umeelewa? Kwa hivyo hivi vitu tunawaambia ndugu zetu, msipende sana kuwapakatia hawa wageni. Hawa wageni hawapakatiki. Hawa, yani hawa kama nyuki. Nyuki hapakatiwi. Ndio walivyo hawa jamaa. Wakija hapa wageni waacheni tu. Msiwaonyeshe njia yoyote. Lakini mtataka kuwaonyesha njia, mtataka kuanza kuwazodoa wenzenu, kuambia hao wanatumia sumu, sio ndio yale sasa matokeo yake. Mimi naona niishie hapo, nisiendelee sana, waje wengine wazungumzaji, lakini Nasoro na muonya.
Shukrani sana mzee.
Nasoro na muonya. Nasoro asipende sana kuropoka maneno. Vyombo
Anatumia nini ile unasema taarabu nini unasema?
anapiga, yani analeta leta mashairi hapa, mipasho hapa katika vyombo kama hivi. Vyombo vya serikali tayari vimekushazungumza. Waliofanya vurugu jana ni kina nani?
Wewe nani na
Wewe nani Nasoro unasema kwamba hawa Simba wafungiwe? Yaani vyombo vya serikali vimekushaeleza, wewe unasema Simba wafungiwe.
Si lazima
Yaani huyu inatakiwa kwanza atusaidie. Huyu Nasoro inatakiwa atusaidie, inawezekana akashirikiana na wale. Si umeelewa?
Shukrani mzee.
Inatakiwa Nasoro afanye nini?
Awasaidie.
Kamanda wa polisi ametoa release jana. Sawa.
Anaonekana huyu anajua zaidi.
Kamanda wa polisi jana ametoa release kwamba baada ya kufungwa goli la pili, mashabiki wa Waarabu kuanzia benchi la ufundi na wachezaji wao wa akiba wakamvamia mwamuzi, wakaanza kumtandika, ndipo walipoanzisha vurugu. Wakaenda kwa mashabiki wao, wakaanza kupigana. Wakavunja viti. Wewe hapa unasema kwamba hawa Simba wapewe adhabu kali.
Na hata wenyewe kwa wenyewe walipigana kwa sababu wengine walikuwa wanataka wapige wachezaji na wengine wakawa wanakataa.
Wenyewe kwa wenyewe walipigana. Sasa vitu vingine hujaviona, usikimbilie kuropoka. Sasa Nasoro anapenda kuropoka.
Shukrani sana mzee Mtitu.
Haya, asante bana.